Asante Mungu Baba kwa kutulinda na purukushani za kutwa nzima. Tunasema asante kwa riziki uliyotupatia siku ya leo. Tunakukabidhi kitengo cha ulinzi ili uweze kutulinda usiku huu. Tuamke tukiwa salama na wenye afya imara na mapambano yaendelee. Amen.
Mbona hujamuomba Mungu atupe pesa za watu tunazodaiwa?
Mke wangu, kuna mambo makuu matatu ya kumwomba Mungu.
Aya baba, umeanza. Ehe, nipe soda.
Mke wangu, Mungu anaomba pumzi, Mungu anaomba afya, Mungu anaomba riziki. Pumzi ndio hii tunapumua. Afya tunakuwa imara bila magonjwa. Lakini pia riziki ni kile ambacho tunatafuta kila siku, tunapata kuweka chochote kitu mdomoni.
Lakini huenda hatupati kwa sababu sala zetu zimejaa mafumbo sana kwa Mungu.
Hapana mke wangu, ukisema hivyo unakosea sana, kwani hakuna fumbo ambalo Mwenyezi Mungu hawezi kulifumbua, kwa sababu yeye ndiye mjuzi wa hii sanaa ya fasihi kumzidi hata Shaaban Robert.
Na ameshampota.
We hapa tutabishana mpaka kukuche. Aya, tulale sasa, na leo nilivyochoka hata sitakupa kitu.
Ulali tu. Umeme tena? Kwa majirani mbona upo?
He, na ni zamu yetu na hatujalipa.
Basi basi, sawa basi. Sawa. Maisha upande wangu yamezidi kuwa magumu kabisa yani. Yaani kila kukicha afadhali ya jana. Hii kodi ya mama mwenye nyumba ndio inazidi kuniumiza kichwa. Au Au nimeanza kuwa na familia kabla ya umri? Kwamba nimekosea kuwa na familia mapema? Kazi ni ndo kupiga picha. Nitatoboa kweli mimi? Hapana. Lazima nitoboe haya mawazo ni ya kishetani.
We MGAYA.
Utakuja kuniua bure mke wangu.
Unawaza nini?
Hapana mke wangu. Tafakari ndoto niliyoota usiku.
Hakuna cha ndoto wala nini. Nimesikia kila kitu ulichoongea na mwenye nyumba. Ila usijali mume wangu. Leo haitakuwa kama jana.
Asante Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Leo ni siku nyingine tena ya mapambano. Tunashukuru kwa kuweza kutuamsha salama mimi na familia yangu. Na pesa itafutwe. Amen.
Vipi leo mwenzetu? Mbona sala fupi namna hiyo?
Mke wangu, Mungu anaelewa kila neno moja ninalomaanisha
Unamaanisha nini?
vizuri. Namaanisha jiandae leo uende kazini. Nimekuruhusu mke wangu.
Mbona ghafla hivyo?
Usijali, wacha niende nikapambane.
Basi upate hata kikombe kimoja cha chai, upate nguvu huko kazini uendako.
Asante mke wangu kwa chai yako tamu. Kwambie tu kitu moja kwamba leo usinipe utamu mwingine wowote mpaka nirudi na pesa jioni. Alafu leo nataka chakula na mpishi.
Ehe, nimekumbuka. Vipi ile kamera uliopeleka kwa fundi? Nakuuliza kuhusu kamera.
Bwana, natakiwa ulipie 50,000.
50?
Yeah. Nakuona.
Mke wangu, leo itakuwa kama jana, ngoja nikapambane. Kazi yangu ni kupiga picha, yaani kameramani. Siku napata, siku nakosa, ili mradi mtembea bure si sawa na mkaa bure, alafu mkono uende kinywani. Nina mke na mtoto mmoja wa kike, kwa hiyo mimi ni baba wa familia. Mke wangu anaitwa Violet na binti yetu ni Coco. Kutokana na sera ya 50 kwa 50, mimi na mke wangu wote tunafanya kazi. Natoka nyumbani asubuhi na kurudi usiku. Usiku ambao mke wangu naye huingia kazini kutafuta chochote kitu. Kama wasemavyo Waswahili, riziki ya mbwa ipo miguuni mwake. Kwa hiyo mara nyingi binti yangu Coco hulala na mimi baba yake, mama yake akiwa kazini kwake wakati wa usiku. Usinicheke, usinidharau, ukahisi nakosea. La hasha. Hii ni mipango ya familia yangu. Wengi wanasema mimi ni zoba. Aha, yamkini hajawakuta. Maana siku zote aisifiaye mvua ni yule aliyemnyeshea. Okay, eti kwa sababu mke wangu ni mdangaji. Wanakosea. Hakika wanakosea. Mke wangu ni mtafutaji. Sijamaliza, ila nisiwachoshe. Jina langu ni Mgaya. Naam, Sultan Mustafa Zuberi Mwenye Mkuu Alwata ni Mgaya. Bye bye.